Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, design kama Diamond Platnumz ameamua kushusha kijembe,
Yaani inaitwa vita.
inaitwa vita.
Vita ni vita. Hapa ni hatari.
Unajua bwana, gumzo zaidi ilikuwa ni kwamba Harmonize baada ya kuingia na pipa, kuingia na chopa, kuingia na mwewe, kuingia na helicopter, kwenda kwenye sound check tu.
Wanaonyesha unyama.
Hiyo sio show, sound check, watu hawapo.
Aisee, ni hatari. Hiyo ni sound check. Hawapo, anashuka na ndege. Haya, kia Mungu sasa hivi mwaka huu ni hatari. Mwaka huu ni hatari sana.
Na wanasema ndege ukikodi agi hesabu dakika, sound check.
Dakika afu mtu anaenda kwenye sound check, manake anakaa muda fulani mrefu, anacheki mitambo imekaa poa, atacheki nini kama ziko sawa.
Sio show.
Sio show. Hapo ni sound check.
Unajua hata Diamond alipomaliza ile show alikimbia chap chap, yani pale pale akaenda kwenye chopa chopa.
Chapu na kukimbia haraka kwenye chopa kwa sababu dakika zikawa karibia kupita. Maana angekaa pale gharama
Angekuwa amehesabu mengine.
zake zingekuwa ni hatari.
Unaona bwana. So Harmonize yeye bwana kwenye sound check tu akaenda kuingia na chopa.
Okay.
Unaona? Akaenda kuingia na chopa na kusema kwamba hii hapo hivi ni introduction.
Yeah.
Je, vipi sasa kuhusiana na siku ya kesho sasa itakuwaje?
Je, ni siku ya kesho sasa itakuwaje?
Maanake anaweza akaingia na kifaru huyu.
Na kifaru au akaja na ndege za kijeshi au parachuti.
Au parachuti. Sasa Diamond akaona wewe kumbe bwana unifahamu.
Haunijui.
Wewe bwana haunijui wewe.
Kwa
Ikabidi bwana arushe bonge la kijembe ambalo kwa kweli limeshangaza watu wengi sana. Iko hivi, Diamond bwana siku ya nadhani leo leo bwana tarehe 29 ndo uzinduzi wa kampeni rasmi zinaanza.
ni leo. Yeah. Inaanza.
Sasa Diamond bwana atakuwa pale uwanja wa Jamhuri Dodoma pale,
Jamhuri Dodoma. Anakinukisha vijana wake.
anakinukisha pale. Vijana wake wawili nani huyu Rayvanny pamoja na Zuchu Kahama watakuwa Kahama pale, wanapiga show, wanakinukisha kwao mdingi huko huko, watoto wako kule wanakusanya hela, kampuni ingize hela.
Rayvanny, Zuchu watakuwa Kahama. Ba. Anafungua kampeni, vijana wake wako kule ndani wanakinukisha. Kwa hiyo ni mwendo wa kipunga. Kampuni inaingiza pesa. Ni chibudi chibude.
Sasa Diamond bwana akaona hii, mbona hii ni vita, hii ni vita majimaji imerudi.
Hii ni vita ya maji maji.
Kwa ikabidi aandike bonge la kijembe.
Kabisa.
Anasema hivi, Dodoma, wakati Rayvanny pamoja na Zuchu kesho wanaujaza uwanja wa Kahama, Simba litakuwa Jamhuri Stadium Dodoma pale kutoa funzo lingine. Kutoa funzo lingine.
Lingine.
Akasema kwamba waambie mashabiki zangu wote na wanafamilia wote wa WCB Wasafi, hii ya kesho inaitwa kwamba mwana kulitafuta,
Mwana kulipata.
mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Mwana kulipata.
Anasema wacha kazi ziendelee,
I say, Mondi huyo.
acha kazi, mwana kulitafuta.
Ziendelee. Mwana kulipata. Sasa anayetafuta kwa Mondi ni nani? Hapo ndo sasa hatujui.
Kwa sababu Mondi alienda na ndege kwenye show yake, huyu yeye akaenda kwenye sound check, akaenda na ndege.
Sound check akaenda na ndege. Sasa maana yake anamtafuta.
Manake aha, kumbe kijana.
Kumbe huyu kijana anataka vita na mimi.
Sasa mwana kulitafuta
Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Pole kwake Harmonize. Harmonize brother yako amepaniki. Brother yako anataka kuonyesha kwamba yeye aenda kuvunja. Yaani kwa Diamond leo ataposti show mbili.
anaenda kuvunja rekodi.
Maana ataposti show ya Kahama walivyojaza vijana wake, afu ataposti na show yake ya Jamhuri. Kwa sababu Jamhuri yeye kipindi kile Harmonize, unajua Harmonize naye alipiga show pale, alikuwa na wasanii, kwa ni twist ile alijaza uwanja, lakini kwa sasa tunaenda kuangalia sasa, je, hii hapa itakuwaje?
Yeah, alijaza naye kidogo. Okay. Unajua pale Diamond pale sana watu wa CCM wa kumwaga.
Wa CCM ni wengi sana. Alafu unajua ana jina, jamaa ana jina, alafu leo weekend.
Kwa CCM sana najua tena. Alafu bado tena si tu wa CCM, watakuja na Chadema pia.
Wengi mno, yani wengi kwa sababu leo ni weekend, alafu
Alafu watakuja pia wale watu ambao wenyewe si mashabiki wa siasa, ni mashabiki wa muziki wa Diamond, watafika pale.
wa Diamond ya watafika pale kwamba tuende kwa Mondi nini, kwa Mondi anakuambia kwamba mwana kutafuta mwana kulipata, anaenda kulipua bomu nyingine tena, acha kazi ziendelee lingine.
Acha kazi ziendelee. Anasema anaenda kutoa funzo ambalo halijawahi kutokea duniani.
Kwa maana yake Diamond atakuwa kumbe udogo ananiiga, kwa nini kwenye sound check anaenda anapipa
Nitoa singeli na akatoa.
Akatoa kwa aise, kwa Harmonize bana, anapita kwa bla zake.
Hey, dogo. Anapita kwa blaza wake.
Kwa bla zake of course. Kuna watu ambao wanaongea kwamba Harmonize, lakini ile ni pesa yake. Pesa ndio inamfanya akodi pipa. Sasa mimi nasubiri kesho, kama jana kaingia Kaingia na helicopter kwenda kwa sound check. Je, kesho ataingia na nini?
Manake siku ya show anaweza akakodi kifaru cha jeshi.
Afu kesho unajua kesho au kesho anaweza kaingia hata na zile ndege za mheshimiwa.
Kesho
Zile, au akaingia na ndege useme pale uwanja hawezi katua. Lakini kama angekuwa kuna uwezo angeingia na pipa ndege kabisa ile za achana helicopter. Pipa yenyewe kabisa za mheshimiwa zile Bombardier zile akashuka nao, kwa sababu unajua kesho mtu mmoja watu 300 anaingia peke yake na koti amevua shati, miwani iko sehemu yake kila kitu yani, afu anashuka.
Mtu mmoja ndege ya kubeba watu 60 300.
Huyo ni Harmonize Konde Boy mjeshi.
Lakini mimi bwana naona watu wenye moto hapa Tanzania sasa wanabaki hawa wawili.
Wanabaki wawili of course, kwa manake ambao wana nguvu.
Unamuona Alikiba yeye alienda kistaarabu sana.
Kapoa sana Alikiba. Yaani Alikiba anaimba muziki na ana mashabiki, lakini yeye hataki kutake attention za watu.
Hana mshamsha.
Kwamba afanye kitu fulani kwa vibe. Yaani Harmonize ndo anaweza hayo mambo. Yaani ni Harmonize, Rayvanny,
Kashafunzwa. Yaani maana yake wanasema sijui ni nini ambalo umetengeneza mwenyewe litakumaliza.
kinyago hicho kichonga mwenyewe lazima kikukaushe kikunyonye damu. Kwa ni jamaa Harmonize, Diamond amemtengeza jamaa. Jamaa anajua mbinu za mshikaji jinsi anavyojibrand. Kwa hiyo anajua Diamond waga anafanya hiki na hiki, yani Diamond anaga kidogo. Kwa mimi napita mle mle naongeza na ujuzi wangu. Yaani ambao wanaweza kufanya kiki na zikatembea ni watu wa Wasafi. Yaani ambao
Kwa manake sasa hivi Harmonize tunaweza tukasema kwamba anamzidi Diamond kwa sababu Diamond yeye ujanja wake unafikia sehemu fulani ambapo Harmonize anapajua, alafu yeye anaongezea na chake.
Ambao Harmonize anaujua, anaongezea na wakwake. Maana yake Harmonize anaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya
Ndio maana anasema kwamba ukiwa wewe ni baba unaonekana mjanja sana. Yaani ujanja wako ulipokomea mtoto wako anaanzia pale kusonga mbele.
anaanzia pale pale, anaongezea ule wa kwako na ule wa kwake anatengeneza mwingine, utapelea mzee, lazima lazima upoteane. Kwa bana Harmonize anaonyesha jeuri, anaonyesha kwamba yeye amesha na yeye ni mtu wa yani ana take attention ya mashabiki. Lakini kwa Simba anakwambia wewe bado mdogo sana, mwana kuitafuta mwana kulipata, ngoja nikuonyeshe leo sasa.
Maana kulitafuta, maana kulipata, ngoja nikuoneshe.
Kwa ye wapi hata kuwepo kule.
Kwani Harmonize hatakuwepo pale leo? Hatakuwepo?
Nahisi kwa sababu maandalizi ya show ya kesho sidhani kama anaweza, labda anaweza kawepo, lakini nahisi msanii ambaye ameenda kule kufungua atakuwa ni huyu peke yake na wale mabongo movie nini.
Diamond Platnumz.
So unajua yenyewe tarehe 29 ndio leo, wale kina Wema wanani watokeo pale, afu jamaa anaamsha. Akwambia ni God we believe. Ni hatari sana.
Aise, huyu jamaa bwana ni hatari. Hawa jamaa wawili hawa mi naanza kuona ni watu ambao wanafanya vitu kwa kushindana.
Yeah, sana. Wameteka soko sasa hivi, maana wale ukiangalia wale wengine wamepoa sana.
Yaani kumbe hapa Diamond akicheza tu mwamba anapita.
Anapita na Diamond akubali. Yaani Diamond hawezi akakubali kwamba Harmonize amzidi wa kila kitu. Kwa mfano kama sasa hivi unajua huu ushindani umeanza, ametoa ngoma hapa ametoa. Diamond alikuwa na mmoja on trending, huyu hapa akaja akaingia akamtoa akamshusha. Kwa maana yake anazidi kumtafuta tu, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Kwa sababu ile ngoma aliotoa ya nani Diamond ile ya Simba ikawa imetembea, ikawa namba 1, imekaa pale imedumu sana.
Sasa hivi iko namba 4.
Namba 4. Alafu Harmonize na alafu cheki views wanafukuzana.
Yuko namba 1.
Huyu hapo ni wiki moja.
Wiki moja 900,000, huyu siku 4 anapita huyu Diamond.
Huyu hapo Diamond anakuja kupitwa. Kwa maana yake Diamond kinamchanganya hiki kitu, anasema dogo anaitafuta huyu. Kwa maana yake sasa itakuwa ni kesi kubwa sana of course. Ngoja tuone. Mimi natamani tu waje wakutane hata kwenye jukwaa moja.
Kweli.
Lakini Diamond akwambiaga wajikusanye wasanii wote wa Tanzania, alafu naye awe na show peke yake, tuone atakayejaza. Diamond ana mambo hatari mno.
Hatari. E bwana, si tusio waongeaji sana bwana. Ndio kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Sasa hivi imeshakuwa ni kuvimbiana tu. Ukionekana una kifua kikubwa basi unachukua game, lakini ukionekana kwamba wewe una kifua kidogo, mnyonge mnyonge, unapigwa chini, watu pita wengine.
Mnyonge mnyonge. Wanapita wengine. Okay.
Weka komenti yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nayo. Weka dondosha komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.